Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mbunge wa CHadema, mbunge kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHadema kule Tarime, anaitwa John Heche. Ameweza kutweet tweet ambayo baada ya kutweet kuna wadau kadhaa wameweza kucharuana naye hapa kwenye tweet. Nitachukua moja tu ya mdau ambaye amecharuana naye. Lakini kwanza nikuambie kile ambacho ametweet John Heche. Anatweet kwamba hivi kazi ya DC na RC ni ipi hasa? Kama kuna haja ya kuwa na watu hawa, kwa nini wasichaguliwe ili wawajibike kwa wananchi? Kutoa mtu Mbeya unampeleka Tarime au kutoa mtu Arusha unampeleka Lindi, hajui chochote kuhusu mila na desturi za mahali husika, ni kuleta majanga. Ana tweet John Heche, hivi kazi ya DC na RC ni ipi hasa? Kama kuna haja ya kuwa na watu hawa, kwa nini wasichaguliwe ili wawajibike kwa wananchi? Kutoa mtu Mbeya unampeleka Tarime au kutoa mtu Arusha unampeleka Lindi, hajui chochote kuhusu mila na desturi za mahali husika, ni kuleta majanga. Ushaelewa bwana. Sasa baada ya tweet hiyo, kuna bwana mmoja akaamua kulumbana naye hapo. Anaitwa Dennis Mangana. Kuna nani nyingi, tweet nyingi, lakini nimeamua kuchukua ya huyu bwana sababu nimeona kidogo Heche amemjibu. Kwa hiyo ilikuwa ni point ambayo pia ilimgusa kwa namna moja Heche. Dennis Mangana yeye anasema kwamba anamjibu Heche, kaka, mila na desturi ni kitu cha kujifunza. Ukisema watu waongoze kutokana na makabila yao, ina maana waongoze Wazaramo, Arusha, Wamasai. Sasa huo si ukabila? Hiyo haikubaliki kwenye vikabila vidogo, watakuwa watumwa kwenye nchi na kuligawa taifa. Anatweet Dennis Mangana, anamjibu John Heche kwamba kaka, mila na desturi ni kitu cha kujifunza. Ukisema watu waongoze kutokana na makabila yao, ina maana waongoze Wazaramo, Arusha, Wamasai. Sasa huo si ukabila? Hiyo haikubaliki kwenye vikabila vidogo, watakuwa watumwa kwenye nchi na ni kuligawa taifa. Baada hivyo John Heche akamjibu kwamba my point ni viongozi wachaguliwe kutoka miongoni mwa watu wa eneo husika. Hakuna sehemu yoyote katika maandishi yangu nimetaja kabila. Maana yangu ni kutaka mtu awajibike kwa wale waliochagua. Kuchukua mtu kutoka eneo jingine kuja kumuimpose nadhani ni mtindo wa kikoloni. Anasema my point ni viongozi wachaguliwe kutoka miongoni mwa watu wa eneo husika. Hakuna sehemu yoyote katika maandishi yangu nimetaja kabila. Maana yangu ni kutaka mtu awajibike kwa wale waliomchagua. Kuchukua mtu kutoka eneo jingine kuja kumimpose ni mtindo wa kikoloni. Unajua sasa hivi Tanzania kwa mujibu wa sheria, rais ana mamlaka ya kuweza kumchagua mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa kumpeleka eneo lolote lile ambalo anaona anaweza akawajibika. Mfano, anaweza akachaguliwa mtu kutoka Arusha akapelekwa Dar es Salaam, akaja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta kuongoza kwa nafasi ya ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, au mtu anaweza akatolewa Dar es Salaam akaenda Moshi, akaenda Kilimanjaro, popote pale. Sawa bwana. Sasa pointi ya John Heche ni kwamba hawa viongozi, mfano mtu anaishi Dar es Salaam, basi achaguliwe kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yaani sio mtu anaishi labda Tarime anachukuliwa anakuja kuwa mkuu wa mkoa hapa Dar es Salaam. Pointi yake ni kwamba watu wa maeneo husika wachaguliwe, wateuliwe kwenye hizo nafasi kuongoza maeneo husika. Sasa huyu bwana akaa kidogo na hoja nzito, akasema kwamba huu utakuwa ni issue ya ukabila, kwa sababu mtu wa Tarime anaongoza Tarime, hapa mtu wa Dar ataongoza Dar, inakuwaje? So John Heche akaamua kumjibu hivyo. Kwa hiyo hataki kiwepo kitu kama hicho, anataka kwamba bwana mtu isiyo kama ilivyo sasa hivi, mtu kama anaishi Dar es Salaam basi awe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini watu si wanahama jamani kila siku. Anyway, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.